Hawa wa ADF M23 wenyewe wanabakia maeneo za Walungu, Bukavu, abo ndio benye bangali natoka sa vile renfort ya kwenda renforcer mu milima ya Minembwe. Bo ndio ni kweli, lakini tuliweza kupana maoni tukasema kama inaweza kuwa mzuri wakati nyinyi mnataka ile maeneo kule, mungilipashwa kugabula wengine wazalendo waibu wakamate ile manjia zile ziko route principale ya Bukavu Nyangezi Uvira, baetiako bengine baibu benye batakuwa na attaquer ile maambushi busiku, paske ile mabusiku njo zenye bale babwana biko nafanya ile ma opération. Si benye kwa Bukavu tuko kumabalabala kabambi yenye naelekea eneo za Nyangezi Uvira, kila mara tunaonaka ya masaa ma 21h 22h unaona magari ziko napita ziko napita ziko napita, busiku ndio banaanza pita. Mchana wewe tena basoda mchana hatubaonake tena mchana, ile mafori ya mingi mingi yenye naelekea Nyangezi haizoe tena pita, menaanza kwa ni busiku ndio banaanza enda napita mwele magari yabo. Sasa kama kulikuwa bazalendo benye banaweza kuwa mwele matronçon, tuseme mfano ile manjia zenye ziko yuli ya balabala kutoka Nyantende, hizi manjia ziziko njia za Toyota kwenda ti kule Mumosho. Kuna wazalendo kwanza wenye niliweza jua kama kwa wazalendo wengi wenye wako kule kwenye wanatengeneza mabriques, habiko ya kuficha, biko wako na wanajulikana. Hata M23 anajua kama biko wako, lakini haizi fika kwenye biko na banaonanaka na M23 inajua kama biko kule kumwani kule kuwatengeneza mabriques biko kule juu. Kwa wakati mwa basha jaribu kwenda kule turu mbili na bale batoto wetu wanabapigaka wanarudia ile maeneo, habafike tena kule kumwani. Sasa kama bale banaweza kuwa wanafanya ile maambushi ile usiku, itasaidia sana, itasaidia, itapunguza ile force yenye inaweza kutoka Bukavu juu ifikirie bapande balabala yote akaziba, bajigaule kwenda huko mamilima tena Minembwe. Hiyo force inaweza kuwa inapunguka na watakuwa na boga pia kwa natoka Bukavu bakamate ile maligne principale. Kama bazalendo banaweza kujigabula ile busiku, wanakuwa na VM ile mamilima pembeni pembeni ya balabala, pembeni pembeni ya balabala banaikala pale pembeni ya balabala busiku, ile magari yao inakuwa vile juu. Hakuna gari ya commerçant, hakuna gari ya mtu yeyote ule mwenye yenye napita busiku kutoka Kamanyola kwenda Bukavu, isipokuwa gari ya bale baka huko M23. Hakuna gari ya mtu binafsi yenye napitaka à partir ya 21 22 isipokuwa tu ile magari ya bale baka huko, soit batoke Bukavu baende ile maelekezo ya Nyangezi Kaziba, wala batoke ile maeneo bakie Bukavu mwele mausiku. Ile gari yoyote ile yenye neza mnaweza ona inapita busiku mwele masaa, jueni ke ni gari ni magari yabo ile ilifo kuizibombarder kuzipiga mo maroketi. Bakifanya vile mara tatu mara ine, ile bale baka huko batakuwa na boga ya kusema ke abatakuwa napita ile manjia. Mbona mbele zamani wa hiyo wakati bakuye mwezi wa ine, mwezi wa tatu, mwezi wa ine balikuwa biko Bukavu na biko na bapiga Kaziba nani Walungu plutôt, lakini habakukuwa napita ile njia ya Nyantende Toyota ti Nyangezi, paske ile njia ilikuwa inazingirwa na bazalendo tele. Kuna wakati yenyewe tulionaka force moja hivi ya groupe ya bazalendo baya Gotumba balikuyaka pale bakapiga M23 ku Toyota, bakamufikisha mpaka mucentre ya Nyantende, bakamushusha mpaka Kasihe, na balikufa bengi sana wale ba nini wale ba M23 bale, na bakabapika tena turu ingine pale kwa Mbugani tena bakapigaka tena gari yabo mbili mwele Lukumba pale, fasi banaita kwa Mbugani, maeneo yenyewe mtu anatoka Nyantende kadogo mwele Kulubiri kabambe na kwa pale vile bakapiga gari yabo mbili pale yote na yale busodani yote kabakilia pale bote bukakufia mwele fasi ile na ile magari na zikawaka kwa moto na roketi yenyewe balibapiga kama na ilikuwa asubuhi. Sasa ile maambushi zile zilikuwa nasaidia kabisa programu yote ya kunani, bali balikuwa na boga kupita ile manjia, lakini leo hii kwa sababu mwenye alikuwa anabatatiza mapenzi haupo, leo banaanza jitembelea gisi yote wanasikia kwa ile manjia. Usike mtu atoke Bukavu ti Kaziba hakuna kizuizi. Na bazalendo biko mwa mungini eske unaweza ona keni mshangao ile.
Adui atoke Bukavu centre, Bukavu vile angoya anafika Mkaziba centre, hata munyamfunza kuna hata mwenye anamtatiza pale. Si ni hatari ile bandugu yangu. Ndio maana ifo bazalendo baangalie namna yenyewe batapanga ile maprogramme ile pia itakuwa kupunguza kwa ile nombre yenyewe inaweza kuwa inasema itatoka tena Bukavu iende renforcer ile mamilima ya Minembwe wakati yenyewe iko na bapunguzi yako huku chini kwenye banatokeleaka Bukavu juu baende ile manjia ya Kaziba. Ile inaweza kusaidia na tandagisi bali banaweza kuwa biko bana batatiza tatiza vile uko napiga ile maambushi za vile anatanda gisi bazalendo wote na baibu betu batatokea kule, bapitakatishe Kaziba Luhwinja bashuke Munyangezi na ni wala kuko kwanza ile group yenye iko na bapiga maambushi kwanza kwa ile marute principale ile itasaidia. Muliona epoke moya banasema tulionaka hapa kule kwele fasi wao wanaita Chidodobo kule tulionaka bobi iko na balikuwa na magari na mapetrole kwenda Luhwinja juu ile njia biko naitumisha sana ile njia Walungu toka Bukavu Walungu kwenda Luhwinja, biko nazunguruka ile njia sana ile magari yao, na banatoka Bukavu banapita Butuza Mushinga banavukia Burhinyi mpaka bende Luhwinja nile magari yao yote ya maesansi na gari na basindikiza na hakuna tatizo banapata munjia. Meko ile turu mwa bali bapigaka na bakababebe ile maesansi yote na bakabanyang'anya magari walikuwa nazo pale kwa kukilala Chiroko kule Chidodobo. Ilikuwa mzuri sana ile manamo ile mambo shanamu na ile. Sasa kama bazalendo wanaweza kuwa wanafanya ile zile mambo za vile zinaweza kusaidia ile marafuru kwenda napunguka kwenda napunguka. Bana kwa bana bachomokea mabusiku kwa bana biko banakuwa wanachomokea busiku banapiga kwanza pale banapiga kwanza pale alo ile asubuhi kwanza banaenda na baisha ile masaa vile watakuwa nasema hata batatoka ile maeneo banaanza bakilia muvile tu sagisi balikuwa na bakiliaka muvile mbele wakati ya mbele wenyewe balikiaka balikuwa bayatawala tawala kwa ile maeneo zote zenye basha kwa vile balikuwa kanaenda hivyo. Sasa ndio maana ile kupiga Minembwe kama kungulikuwa bazalendo wengine bebangichokoza maeneo zingine za tuseme hata Businga, bachokoze Businga Nyangezi, ingekuwa mzuri sana ijapokuwa ramforo bazalendo bashoka na maramforo za mingi. Kwa nini ile maramforo ya Ibo na wale wengine wa Serpent Noir hawezi kukuja ngambo za Nyangezi kule baanze kupiga kwa wale bakahoko bebiko ile maeneo kule vile anatandagisi bako na bapunguza punguza huko kule matake matake deja na biko na bapiga Minembwe itasaidia vile meli kukuwaka banapiga fasi moja nyingine fasi na nyamaza njoo inakuwa kama herere yenye bapangaji vita banaendaka na panga benye banapanga pla ya vita nabo kuna mara yenye tunaona sasa vile shi benye atujue pla za vita, lakini sio nawaza kadogo na sisi tuko na akili ya kuwaza na tuko na akili ya kuangalia. Sasa tunaona kama bimwa bimwa nabo banakuwaga biko banahopa namna ya kufanya. Sababu unakutanaka uliona Goma hapa nini kule Rubaya kulikuwa vita mwa makali sana. Bukavu yote na nyamaza na force zote zilikuwa toka Bukavu zinaenda ba kule na zinatoka usikie basoda batoke Nzibira kumigulu. M23 toke Nzibira kumigulu, Nzibira centre kumigulu. Tena banazunguruka balabala yote mzima tibu Bukavu ndani. Hakuna mwenye anabakoholesha hata kunja, hakuna tatizo yoyote ile. So unaona kama ile yote ni makosa ile. Watu wenenda renforcer kwenye benzenu biko na muko mnayua vile banaenda na mbaache tu, hakuna tatizo moja yenye banapata. Kama banawapiga bale bapunguza mwa hata saa sitasaidia kwenye ile sena kufa haiko kunjwa kwenye tenda renforcer benzabo ile ngambo ili yote bazalendo na benye banapangaka vita bangipashwa kamata mawazo ya kujigabula mara pili. Kundi moja libakie Minembwe, kundi lingine lishuke, kama litashuka liende kuanza vita Mwabusinga Manyangezi mahali pengine hata makazi yao wala wapi, na libakilie kule kule. Ni juu ya kukua na nani ile marenfort wakati biko na bapiga Minembwe na bapiga huku batakosa fasi moja wapi kwenye batarenforce. Bazalendo benye biko nabo manzibira kule na bashapata force mwa kabambi, lakini atusikie banataki force nye benye basoda benye balipakulwaka Mwenga. Ile marenfort zenye za basoda mupya benye balikiaka balipakulwa Mwenga na bakakia mwele tronso vile za kushuka matubimbi kule. Sasa atusikie bana déranger wapi kule ile maeneo za Walungu ziko chini kule.
Kule Matubibimbi Manzibira kule kote huko kimya, japokuwa marafuru kubwa yenye ilishukiaka Shabunda ilipanda mwele manjia kule purke bende bakutanane na ba maisha Simba Nkutu, magrupe za foka maike zote bale bote banayalana na marafuru kubwa sana kule, lakini bananyamaza kimya, atusikie kwenye banaanza mapambano ile eneo ziko Walungu ya yulu kule. Ile yote ni makosa ya kivita hiyo, kubenye banapangaka vita banapaswa kuwa wanaangalia nabo maplan strategique zenye batafanya. Adui yuko gutere na imwe muko pale na vifaa vyote muko navyo, lakini ile kumnyamaziaka haina mzuri vile. Kadiri nyinyi mnanyamazia, yeye hanyamaze, iko anawaza gisi ya kwenda juu. M23 banakwaka bajanja, habapendi saa yabo wala siku yabo ipite bure. Shi ndio tunapitishaka masiku bure, shi ba Kongole, shi ndio tunapitishaka masiku yetu bure, lakini bo biko na ni kusema tushindwe, lakini siku yetu ilitumika, tujue hii siku ilitumika, hii mwezi ilitumika, tushindwe wala tushindane, lakini tujue kama atukikala bure juu atukukiaka kuikala, tulikia kuya tupige vita, tugomboe, turepere benye tunafuataka. Lakini wakati yenyewe mnaenda kubanyamazia vile bandu wazalendo, niwe mnapangaga mavita na mnajua maeneo zote zenye adui iko, mnazijua sana. Bazalendo bote nabo kwe Uvira nabo kwe Fizi nabo le biko Walungu Luhwinja Kaziba, hakuna mzalendo mwanasabu kwenye M23 iko mahali pote kwenye banatia kambi yabo kuanzia Bukavu, ile matronso yote ya Nyangezi kuanzia Bukavu matronso yenyewe napanda route principal ya Walungu, bale bote banajua kuila kwenye M23 iko na kambi yake, banapayua bazalendo, lakini inafaa kukamata ile mapula ya gisi ya kuwafanya hii manjia ya Kavumu, ile manjia ya Kavumu tunajua kuko basoda bengi wenye basha balipanda ile njia kutoka Walikale manjia ya Hombo purke baende kukutanana na bazalendo kule barenforcer ile maeneo zenye ziko ile manjia ile, lakini uenda jukutana Kavumu kule nako kuko kimya, ile maeneo zote ziko kimya kule, japokuwa marenforce ziko kule ziko nyingi sana. Kama wanafanya matake mahali pote pale kusikwe fasi yenyewe itanyamaza, batabasekwe banakosa comportement, banakosa fasi moja yenyewe bata renforcer na banabapiga vile na vinaenda mzuri. Ni tulikuwa naona banabafanya vile masiku zilipitaka. Masiku ilipitaka tulikuwa naona kabisa banabashangilia vita inamuka Kavumu, Kabare yote, Walungu yote, manja za Nyangezi, bakakuwa nakosa fasi moja ya wapi yenyewe bata renforcer. Sasa batajigabula huku na kule na kule na kule, hizo marenfort zote wanazipiga ile maeneo zote, banakosa fasi moja ya wapi yenyewe bata renforcer. Meleo inaanza kuwa fasi fulani ikigombana, hii nyingine fasi inanyamaza na inaweza fanya mwezi miezi, ile fasi iko kimya, haitikisiki. Ile yote ni makosa ya kivita ile. Wandugu wazalendo wa Ibu FARDC, muangalie mzuri gisi mtafanya zile mapula kusudi mupange ile maambushi, njo neza saidia kupunguza kwa ile marenforo ya hawa wa M23 kwenda na renforcer Minembwe na mahali pengine, juu ya kutoka Bukavu, juu ya kutoka Walungu.